Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha hatua za mafanikio na biashara ya mtandao. Na nitaomba kama hauja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata nakala zetu na uendelee kujifunza zaidi. Unaweza kuwini katika biashara yako ya mtandao ambayo umekuwa ukiifanya. Hatua ya kwanza, ndoto ni msingi wa kwanza katika biashara. Unapoanza biashara yoyote, kitu cha kwanza ni kujua ndoto zako, kujua unataka nini katika maisha yako. Ndoto zako ndiyo sababu ya wewe kufanya biashara. Usipojua nini unataka kwenye maisha yako, biashara yako haiwezi kuendelea. Usipojua nini unataka kwenye biashara, mwendelezo wako utakuwa hafifu sana, kwa sababu hakuna kinachokukimbiza. Sikiliza nikwambie, watu watajiunga na wewe wakijua kwa nini unafanya hiyo biashara. Lakini pia hata wewe mwenyewe ukijua kwa nini unafanya hiyo biashara, basi biashara yako itakuwa na maana kubwa sana. Umuhimu wa ndoto katika biashara yako unayoifanya. Namba 1, ndoto zitakusaidia kukupa kusudi la kuishi duniani na ni dira ya maisha yako. Kumbuka, usipokuwa na picha kubwa ya unakoenda, hauwezi kuwa na radha ya kuishi duniani. Huwezi kufurahia maisha kwa sababu utaishi tu kama mnyama. Ndoto zinakusaidia wewe kukupa kusudi la kuishi duniani, maisha mazuri. Usipokuwa na ndoto, huwezi kufurahia maisha yako. Namba 2, ndoto zitakusaidia kutambua gharama unazotakiwa kulipa ili uweze kukamilisha malengo yako. Huwezi kukamilisha malengo kama haujawa na ndoto. Huwezi kukamilisha malengo hayo. Kwa hiyo kwenye hii biashara unayoifanya, hakikisha unakuwa na ndoto. Ndoto ni muhimu sana. Namba 3, ndoto zitaendelea kukupa hamasa na msukumo wa kupambana au kufanya kazi kila siku. Jua ya kuwa ndoto ni kama mafuta ambayo yanakupa nguvu ya kusonga mbele na kupambana kila siku kwa juhudi na kwa nguvu zote. Namba 4, ndoto zitakusaidia ujue unahitaji vifaa au watu wa aina gani ili uweze kukamilisha lengo lako. Ndoto pia zitakuchagulia marafiki, aina ya mahusiano unayoingia na kadhalika. Hivyo unapoanza biashara ya mtandao ni ngumu kufanikiwa kama hauna ndoto. Hapa si biashara ya mtandao tu, biashara yoyote unayoifanya ni ngumu kufanikiwa kama hauna ndoto. Namba 5, ndoto zitakupa uvumilivu wa kukabiliana na kuvishinda vikwazo na changamoto za kukatishwa tamaa, kurudishwa nyuma, kuchekwa, kudharauliwa na kuzodolewa. Hivyo ndoto zitakupa ngozi ngumu kama mjasiriamali. Ndoto ni kama mbawa za ndege, na ndege asiyekuwa na mabawa hawezi kuruka, ataishia kuwa kama kuku ambaye ana mbawa lakini hawezi kuruka masafa marefu. Usipokuwa na ndoto kwenye biashara unayoifanya, usipokuwa na ndoto kwenye maisha unayoishi, hamna maana ya maisha, kwa sababu ndoto ndiyo dira ya maisha yako. Kama unahitaji ushauri wowote, tafadhali namba yangu ya simu ipo katika hii video, nipigie ili uweze kupata mawili matatu juu ya kile ambacho nimekiongelea kwa siku ya leo. Asante na karibu.